Sio Mika, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wa Turkana wanasema nini kuhusiana na siasa za vurugu?
Nam, asante sana mwenzangu Kirobi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Niko katikati ya mji wa Lodwar na bila shaka nimeweza kukutana na wakazi wa kaunti hii ya Turkana. Je, wanasema nini kuhusiana na mchakato mzima ama swala la vurugu katika kampeni mbalimbali zinazoendelea humu nchini? Moja kwa moja nikaweze kuzungumza na hao wakazi. Labda tuanze na wewe, majina yako wewe mzee. Wewe binafsi, nini imechangia furugu katika kampeni ambazo zinaendelea na nini ifanywe ili suluhu ikaweze kupatikana?
Hii mambo yote, naitwa Lazaro Ekeno Eyangan, former councillor ya town ya Lodwar na ni chama ni ODM, lakini amekuwa saa hii retire, anaitwa advisor.
Anza kwa majina.
Ile kitu amesababisha ni wakubwa kununua watu wadogo wale hana pesa, wale wadogo kama hapana waweza kujitahidi akatae pesa, basi watatumbukia kwa moto.
Je, wewe unaona maafisa wa polisi wameweza kukabili hao majangili ama wahuni ambao wanaleta furugu katika mikutano?
Polisi anaona pita, ha? Anaona pita, lakini hapana amua, sababu hata hao amekula kitu,
Unamaanisha kwamba polisi wameshindwa na kazi?
ameshindwa kwa sababu polisi imewekwa kama waamuaji.
Naam, asante sana mzee, wacha nizungumze na huyu. Majina yako wewe binafsi na wewe ni mheshimiwa. Je, swala la furugu katika kampeni, nini itafanya ili iweze kukoma katika mikutano mbalimbali?
Jina langu naitwa Mheshimiwa Alicia Jikon, ni mwaniaji ya kiti ya MCA Turkana Central, Lodwar Township, Turkana County. Mimi kama mama langu tu ni kuhimiza viongozi, maana furugu hii yote hawa goons ni viongozi ndio wamefanya vijana wetu wamekuwa goons. Wanaichukulia kwa ile hali ambayo vijana wetu hawana kazi, so wanakuja kudanganya vijana wetu kwa hali ya kifedha. Unapata mimi ni kiongozi nimekuja na goons wangu. So mimi nikikuja na goons wangu na wakuja waanze kufuruga yule kiongozi mwingine, kesho huyo kiongozi pia anaenda anatafuta goons wake, ana recruit na anakuja na wao. Kesho huyo mwingine tena anatafuta vijana tena ana recruit anakuja na wao. So ni sisi viongozi ndio tunagonganisha vijana wetu, wanakuja wanakuwa goons. Na hawa vijana wanakubali kufanya hivyo kwa sababu ya njaa. Juu wako na njaa, hawana kazi. Kenya yetu saizi haiajiri vijana. So hiyo ndio inafanya vijana wanakubali kuwa magoons na vijana wetu wanauawa kwa njia ya kutatanisha sana. Kama juzi Homa Bay tumeona wote na tumeshuhudia wote vile imekuwa.
Sasa mheshimiwa, ni nani hapa alaumiwe? Ni wanasiasa, ni polisi ama ni nani haswa?
Langu tu ninasema wanasiasa ndio wanafaa kulaumiwa kwa sababu wanasiasa ndio tumenunua vijana. Kila mtu ana recruit wake kama goons. Ni wanasiasa.
So solution ni nini haswa ndio ili tuweze hayo wahuni waweze kuisha katika taifa la Kenya?
Suluhisho tu mimi nikiweza zungumza hali ya suluhisho. Suluhisho ni viongozi wawache kuchochea vijana wetu. Viongozi kabisa wawache vijana, na kila kiongozi atembee na security yule amepewa. Kila kiongozi ako na security.
Kuna hizi tetezo, umekuwa katika mstari wa mbele kutetea haswa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen. Je, unaona kwamba ungependa kumweleza nini kuhusiana na swala hili la furugu katika kampeni?
Sasa mimi leo siwezi nikatetea CS Kipchumba Murkomen.
Umekuwa mtetezi wake zaidi.
Nilikuwa nikimtetea kwa nilikuwa naona ni kama anafanya kazi mzuri, lakini kwa leo siwezi nikamtetea. Watu wameukufa, lakini CS hajasimama aongee chochote. Lakini ingekuwa, by the way, mimi naweza nikasema hivi, hii imekuja sasa kama ni mrengo na mrengo. Sawa sawa. Kwa sababu hii ni mrengo ya Linda Mwananchi, CS Murkomen hawezi simama aongee. Lakini ingekuwa ni mrengo ya broad based ndio imeguswa, CS Murkomen angekuwa ameongea sana na angekuwa amesimama saizi kitu ingekuwa kila mahali imekemewa. Lakini kwa sababu ni mrengo ya Linda Mwananchi na wameona kwamba hii Linda Mwananchi ni kama inawashinda juu imeingia kwa wananchi, lazima watafute njia mwingine mubadala ya kuweza kuwamaliza.
Mwisho kabisa tuzungumze na wewe, majina yako. Kuna swala hili la furugu katika kampeni mbalimbali tumeshuhudia. Je, suluhu ni nini ili hizi furugu ziweze kuisha katika taifa la Kenya? Anza kwa majina.
Kwa majina ni mtetezi ya wanyonge, Peter Mkono ya Kutani, Turkana County. Mimi langu ni kwamba hii mambo ya vurugu, mimi naomba tu rais ametangaza Akatangaza kila mahali, sisi tukasikia kwa redio mambo ya goons itaisha. Rais akitangaza, kwa mfano wakati wa Rais Moi akisema kwamba goons inaisha, inaisha. Mbona rais wetu mpendwa Ruto anatangaza kwamba goons iishe, haiwezi isha, ndio inaendelea?
Kulaumiwa ni serikali, ni polisi ama ni wanasiasa?
Kwani wewe hujui si ni serikali? Mwenye kulaumiwa, hata mtu mdogo kabisa mwenye atalaumiwa ni serikali na viongozi hao ambao wanatembea na magoons. Siku ya nyani kukufa, miti yote inateresa, miti yote inateresa. Sasa hii mnamaanisha viongozi wale ambao wanatumia goons, miti iko inateresa, miti iko inateresa. Kuzungumza one term si ati ndio kura. Watu wako na makadi kwa mfuko, na siku ya kupiga ni watu tu kutunga line. Kama ni two term, two term. Kama ni one term, one term. Hiyo tu, lakini tuwache vurugu. Hiyo itakuwa hivyo. Wawache vurugu.
Na asante sana Paul Kirobi, bila shaka kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Paul Kirobi.
Naam, asante sana Kitio Mika ukiwa katika maeneo ya Lodwar katika kaunti ya Turkana kwa kusemezana na wananchi. Nikirejea.